Tunapoongea hivi baba yangu sasa hivi ndo jana katoka karantini, karudi nyumbani, yuko salama kabisa. Yuko salama kabisa.
Unamaanisha karantini alikuwa anaugua, anaumwa COVID-19 au karantini aliwekwa baada ya kuhisiwa huenda atakuwa na maambukizi ya COVID-19? Alikuwa anaumwa au alihisiwa tu?
Alienda kupata vipimo akakutwa nayo hiyo COVID-19, ako nayo kabisa. Unaelewa?
Okay.
Na alivyokuwa nayo, sababu toka alivyopata, manake Tanzania hapa lilikuwa bado halijaenea sana, ndio maana walifanya siri yeye na mama. Unaelewa? Sasa baada kadri siku zinavyozidi kwenda, watoto tumekuwa tukiuliza sasa, vipi mzee yuko wapi? Unaona bwana. Sasa tulipokuwa tunauliza, mama alikuwa anatuficha, ila sasa mwisho wa siku amekuja akatuweka wazi, ushaelewa? Ilivyomtokea yule mdogo wangu mimi sasa, naye amelipata pia, ikabidi na yeye atengwe kidogo ndani ya. Leo niko mbele yenu hapa, ni mwana sanaa, nafanya muziki. Leo niko mbele yenu hapa, nataka kuongelea kuhusiana na swala la corona, sababu tukikaa kimya, mimi ni mwana sanaa, ni kioo cha jamii, lazima na mimi pia nigusie kuhusiana na hili swala, sababu linaendelea kutamba sana hapa duniani. Hatukutegemea kama Tanzania pia litakuja kutunyanyasa namna hii, ila lishaingia Tanzania. Tuendelee kujikinga, kujidhibiti na tuzingatie yale ambayo tunaambiwa kutoka serikalini na wataalamu wetu wanaohusika na mambo ya afya. Hivyo ndugu zangu, maana mpaka sasa hivi idadi ya watu ambao wanazidi kuumwa hapa Tanzania idadi imekuwa kubwa sana. Hivyo kama imekuwa kubwa sana, tuendelee kujikinga, kujilinda, tuwaelimishe wenzetu ambao hawana ile elimu ya kuhusiana na kujikinga na corona. Pia kuna zawadi ambayo nimewaletea mashabiki zangu. Hiyo zawadi ni kama mziki, yani mziki ambao, sababu kuna wengine wanapenda sana kusikiliza mziki. Mtu ukimwelimisha kuhusiana na kitu fulani kupitia maneno anaweza akaelewa. Mwingine anapenda kusikiliza mziki ndio anaweza akaelewa kwamba kinazungumziwa kitu fulani na kumbe kuna corona inahusiana na nini. Sema hivyo, naweza nikawapa kionjo kwanza, mwenye masikio yake anasikiliza na mwenye macho yake pia atazama kwangu. Tanzania lishatupata, tulizania utani utani. Korona kwetu matata, watu wengi sana wapo karantini. Tulo salama tujikinge, tuwe wasafi wa mwili na mazingira. Serikali tusiipinge, la sivyo sisi wote tutateketea. Hey. Nishampata ndugu wake wote, sote ndugu zangu, alikampata wote na manze. Bwana, hivyo mimi sina mengi zaidi ya kuongea. Tuendelee kujikinga, tuendelee kujidhaiti. Pia msisahau kusubscribe kwenye channel yangu YouTube, nitaiachia hii ngoma soon. Leopard Poems Instagram, Leopard Poems YouTube pia. Hii kazi nimefanya mimi na Chemical. Chemical kama Chemical unamjua wewe, dada Michano. Kaua sana humu ndani. So naomba muwe attention kulipokea hili song, maana inaitwa Corona bwana. Ya swali zuri.
Haoni kama sasa kuna wasanii wengi wameimba nyimbo yenye hiyo hiyo, lakini wanatumia jina hilo hilo moja?
Ni kweli wasanii wengi wameimba kuhusiana na corona, ila sasa unajua watu tunatofautiana nini idea.